Unapotaja viwanja vikubwa vitatu nchini Tanzania, huwezi kusahau uwanja huu. Unaitwa uwanja wa CCM Kirumba, uwanja unaomilikiwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Miongoni mwa viwanja hivi vikubwa vitatu ni pamoja na hiki kiwanja ambacho kinatajwa kuingiza mashabiki walio wengi. Kiwanja hiki cha CCM Kirumba kwa mara kadhaa kimekuwa kikifanyiwa marekebisho na mpaka kufikia hatua ya baadhi ya michezo ya kimataifa kucheza katika uwanja huu. Utakumbuka hivi karibuni moja ya mchezo wa kimataifa kati ya Taifa Stars na Rwanda umefanyika katika uwanja huu. Mbali na marekebisho yanayofanyika katika uwanja huu mara kwa mara, lakini bado kuna changamoto ambazo zinaonekana kuwepo katika uwanja huu. Yale ni maji yametuama, hata mvua ndogo tu inaponyesha maji haya hutuama hivyo. Rai ya BMG ni kuwaomba Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza kurekebisha uwanja huu, kwani imekuwa ni changamoto kwa baadhi ya mashabiki wanaokuja kutizama michezo mbalimbali katika uwanja huu.
Naomba tu wakabiliane na hii hali. Kuna msemo mmoja unasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Wao wakiacha hivi inaweza ikaleta athari nyingi sana.
Usipoziba ufa utajenga ukuta. Rai kwenu Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza kuziba ufa huu.
Ukarabati wa uwanja wetu wa CCM Kirumba ni mkubwa. Ni mkubwa kwa sababu uwanja huu ni wa siku nyingi, na kwa sababu ni uwanja wa siku nyingi, yako maeneo mengi yalikuwa yanahitaji kufanyiwa ukarabati. Na pia huko ukarabati ambao tulianza nao ni ule ukarabati ulioelekezwa na Chama cha Mpira wa Miguu Barani Afrika CAF, kwamba tufanye ukarabati ili baadaye uwanja wetu uweze kuwa na sifa ya kutumiwa katika mechi za kimataifa. Tumeshafanya kwa asilimia 95 kwa mujibu wa maelekezo yao, karibu asilimia 95 tumekushafanya. Lakini pia tuna ukarabati tumeendelea nao ambao bado tunakwenda nao kama mchakato hivi. Kwa mfano kwenye vyoo vyetu viko vya pande mbili. Kuna vyoo vya upande wa kaskazini na mashariki, magharibi na mashariki. Vya upande mmoja tumeshamaliza, vimekarabatiwa. Vya upande wa pili bado. Na ukarabati wake tunataka kufanya uwe wa kisasa zaidi, kwa maana ya kuunganisha mtandao ule wa choo na mtandao wa mataulo. Mataulo ili kusudi ile tabia ya kuwa mara nyingi vyoo vinazibaziba iwe imekwisha. Tuwe tumekomesha hilo tatizo. Kwa mfano ile geti ambayo kuna maji pale pale ni swala tu nadhani baada ya kuwa watu wanapita na nini na kurupshani za magari na nini, kumekuwa na vishimo kidogo. Vile vishimo ni kiasi cha kuweka molam. Tunafanya utaratibu wa kuweka molam kwenye yale maeneo yenye mashimo yote ili kuyafikia, alafu yawe na level ya kulingana. Kwa hiyo nadhani hilo tatizo na lenyewe litakuwa tumemaliza. Swala la ukarabati ni swala kubwa. Huwezi kusema unalifanya kwa wiki moja au mwezi mmoja ukamaliza, na uwanja wenyewe unaona ulivyo mkubwa. Ukizungumza ukubwa wa ukarabati, maana yake unazungumza kutumia fedha nyingi. Ukizungumza kutumia fedha nyingi, lazima chama kijipange. Lazima chama kijipange kwa maana ya kutafuta vyanzo vya kupata fedha, lakini baadaye hiyo fedha zije sasa kwa ajili ya utengenezaji wa hayo maeneo ambayo yanahitaji kukarabatiwa.
Ni meneja wa uwanja wa CCM Kirumba ametupatia majibu yale ya kile tulichokuwa tunatamani kukifahamu. Ukarabati unaendelea. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu Binagi Media Group. Pia usisahau kutembelea kwenye kurasa zetu mbalimbali za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Mimi naitwa Vesto JTZ kutoka BMG.